Kwa Tanzania, sekta ya sukari ni sekta ya kipaumbele katika kilimo cha nchi yetu kwa kuwa viwanda vya sukari ni vitovu muhimu vya kilimo na uchumi, yani agricultural economic centers. Pamoja na umuhimu huo, uzalishaji wa sukari kwenye nchi yetu ni moja ya nyenzo kuu na muhimu ya kuimarisha na kulinda usalama wa chakula, kwa kuwa sukari ni moja ya chakula muhimu nchini. Aidha, uzalishaji wa sukari ndani ya Tanzania, kama ilivyo kwa nchi nyingine wanachama wa SADC zinazozalisha sukari, huokoa matumizi ya fedha nyingi za kigeni kila mwaka ambazo zingetumika kuagiza sukari nje ya nchi kama sukari isingezalishwa nchi zetu. Naomba kutumia fursa hii ya mkutano huu kutoa rai kwa nchi za SADC kutumia fursa tulizonazo kati zetu kuweka mazingira bora zaidi ya uwekezaji ili kukuza uwekezaji katika uzalishaji wa sukari. Ni dhahiri kuwa kujenga mazingira bora na kuondoa vikwazo vya uwekezaji katika sekta ya sukari kwenye nchi zetu kutawezesha kustawisha zaidi masoko ya ndani ya nchi za SADC na kuongeza fursa ya biashara ya sukari katika soko la pamoja la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa lengo la kuifanya sekta ya sukari iwe yenye ushindani barani Afrika, tunapaswa kuzingatia na kuwekeza kikamilifu katika teknolojia za kisasa na mbinu za kilimo za kisasa kuongeza tija kwa viwango vya juu. Kwa njia hii, sekta ya sukari itaweza kuboresha miwa na uzalishaji wa sukari unaokidhi mahitaji ya dunia ya sasa inayobadilika haraka katika ushindani wa uzalishaji ikiwemo sukari na bidhaa nyingine nyingi zinazotokana na zao la miwa.
Mheshimiwa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliridhia kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, iliridhia itifaki ya SADC na mpango mkakati wa utekelezaji wa sekta za viwanda ambao utekelezaji wake umeanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2063. Katika viwanda hivyo, viwanda vya sukari ama sekta ya sukari ni miongoni mwa jambo mojawapo. Mheshimiwa Rais, katika mwaka 2023/24 Tanzania, ambapo kwa mahitaji ilionekana kwamba kuna mahitaji ya tani 807,000, ambapo hata hivyo mahitaji hayo inaonekana tani 552,000 ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini tani 255 ni kwa ajili ya matumizi ya viwanda.
Huu unakuja hapa Zanzibar katika wakati ambao serikali yako ina mikakati ya kuchukua jitihada nyingi za kukuza sekta ya uzalishaji, hasa bidhaa za chakula ikiwemo bidhaa ya sukari, ambapo kwa Zanzibar bado tunayo fursa kubwa ya kuwakaribisha wawekezaji katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya sukari.
Sana kwa serikali yetu kupitia mamlaka zinazohusika kuhakikisha tunakuwa na sera, sheria na kanuni zinazotabirika na zisizobadilika badilika mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, italeta hamasa na mvuto mkubwa kwa wawekezaji katika sekta hii pamoja na taasisi mbalimbali, hususan taasisi ya fedha ambayo ndio inakuwa uti wa mgongo katika kuhakikisha wanatoa masharti nafuu na ya muda mrefu.